Siku moja Isaya aliniambia, wewe ndio utanizika. Nimeshangaa nilipopokea simu ya familia hii wakiniambia nikafanya ibada, nilishangaa sana. Uwe makini sana na maneno unayosema, jilinde sana, usiongee haraka mambo ambayo hujayafikiria, maana ukiongea hatari yakatokea itakuwa ni niliwaambia wale ambao nilikuwa nao chuoni, mimi ni mwanafunzi.
Mpenzi mtazamaji wa Sanya TV, tuko hapa kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Siha Dr. Godwin Alois Mollel ambaye amefikwa na msiba wa mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Isaya Mollel ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kijiji cha Shengai, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa chama. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa, kama unavyoona magari na watu wamefika hapa, watu mbalimbali, lakini na sisi pia Sanya TV tukaweza kufika hapa kwa ajili ya kuokota mambo mawili matatu kwamba ndugu yetu Isaya alikuwa ana mchango gani kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ana mchango gani kwa wananchi wa hapa Shengai. Nimezungumza na watu wengi sana, lakini pia nimekutana na viongozi mbalimbali wabunge kutoka majimbo mbalimbali. Tumekutana na mbunge wa jimbo la Moshi mjini, nimekutana na katibu wa chama wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini pia tumekutana na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Siha. Wako viongozi mbalimbali hapa, na mimi moja kwa moja sitakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini nitakupeleka moja kwa moja ili niweze kuzungumza na kiongozi mmoja mmoja kwamba ni nini kilijiri na mambo yatakuwa mazuri. Ni mimi wako MC Beda, Sanya TV, tunaendelea mbele.
Isaya, nimekuwa rafiki wa familia hii na niko chuoni, niliwaambia huyu mtu nilipopata simu ya mheshimiwa, niliwaambia huyu mtu aliniambiaga na imetokea. Kwa hiyo uwe makini sana maneno unayosema, lakini ya pili ni hii, uwe tayari. Yesu amesema uwe tayari. Unapokuwa na safari, unapokuwa una safari ya kwenda, unahitaji